Mimi nimeoa mwanamke aliosoma. Tena mimi nilikuwa niko machungani, mwanamke aliosoma akanipenda na akanifata mwenyewe, na baada ya kunifata wazee wangu wakakaa na wakaenda kuilipia mahari baada ya kuona mwanamke amenipenda na mimi nimempenda, na sasa hivi naishi naye kwa amani, sijai hata kumpiga kwa sababu kanipenda yeye. Kwa hiyo ninachosema ananisikiliza, maana ananipenda. Na pengine sisi kabila yetu sisi ya kiufugaji ambao ni Wamasai, sisi tumeshaelimika. Hata watu kabila zingine Wamserekia hapa wapi na wapi, wako wengi hapa wanapigwa asemi. Kwa hiyo nawasaidia watu wa Mserekia. Sisi Wamasai tumeshasaidiwa na KOICA toka muda. Mimi na miaka 28 sasa. Na kwenye jinsia ambaye ni mwanamke, nimeoa mwanamke ambaye amenipenda na amenipenda. Pengine kwenye kazi ambayo ndo wanasema tunawanyanyasaga, mke wangu anafanya kila kitu, sasa hivi tunavyoongea yuko mjini anafanya mambo yake. Kwa hiyo sisi tumeshaelimika na tunaomba zaidi ya leo kikao imekuja ghafla, na ninaomba KOICA pengine niwakaribishe, nisitaka niongee sana maana tuna kikao pale ya shule. Nawakaribisha pale Remiti kwenye kitongoji cha wafugaji ili mje mmalize kiu yenu, muone kwamba mama alivyojitahidi kuwa sawa na elimu ambazo zinatolewa na shirika hizi za KOICA. Kwa hiyo ninachoomba nisiongee sana.
Naitwa Faustini Eneliko Silinde.
Anza.
Faustini Eneliko Silinde ni mwenyekiti wa kijiji cha Mserekia. Kwanza nimejisikia furaha kuja kwenu hapa KWIECO katika kijiji hiki cha kwetu cha Mserekia. Lakini bado hii kaumu iliyofika hapa sio yenyewe, ni wachache sana. Ningeomba mje kwa wakati mwingine, siku nyingine, ili watu wa hii elimu mliotoa wafike kwa wingi na iwafikie watu wengi. Watu wameeleza waliotangulia wengi kuhusu habari za jinsia na ukatili wa jinsia, lakini kuna upande mwingine mimi nitakuwa tofauti kidogo. Kuna ukatili wa watoto. Mheshimiwa Rais amejaribu kuondoa ada za shule, kuondoa vitu vyote vya shule, lakini sisi katika uchangiaji wa watoto chakula imekuwa ni shida. Watoto unakuta wanashinda shuleni bila kula na wazazi wana uwezo wa kuwalipia wale watoto chakula. Hiyo ni shida kubwa sana. Wale watoto matokeo yake wanapokuwa wasipopata chakula kwa wakati, unakuta wale watoto wanadumaa kimwili na kiakili. Tukisema kudumaa, unaweza ukasema ni ng'ombe au mifugo ndio inaodumaa. Hata wanadamu wenyewe wasipopata lishe kwa wakati wanadumaa. Kwa hiyo hilo swala KWIECO, ningeomba labda mfike au kama mna njia yoyote ya kuweza kutoa ushauri na kutoa jinsi ya vijana wetu watoto waweze kupata lishe kwa wakati unaotakiwa. Asanteni sana.
Kisha rudi nyumbani, vaa mavazi vizuri, kuwa na heshima na watu wote. Lile la kuolewa na kuchagua mume ni sawa, anaweza akachagua, ukashangaa mzazi ukaletewa mtu ambao pia afanani kivipi? Mtu aliofaa nguo ni mwanaume akafaa mlegezo, kwetu haipo. Haya, amekata fangi ile ambayo anakuwa na ile nywele kama akichaa anawasha, pengine sasa ile mzazi unaweza ukakataa.
Kwa sisi jamii ya Wamasai zamani, kama mimi kijana miaka 28, ulikuwa ukienda kama shule au kuchunga, unakuta baba amekuletea mke nyumbani, ndio mke wako. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru kwa mashirika kama ya KWIECO tumepata elimu. Kama mimi hapa mwenyewe ni mfaidika wa mashirika ya KWIECO. Nimeoa mke wangu, nimeenda kuchagua mke wangu, nikamwambia babangu pale kwamba mke wangu ndo huyu, naye akasema kama mmependana sawa. Tumeoana, hatuna shida yoyote. Kwa hiyo tunashukuru.
Pemelotu atum hasara tiang'.
Anasema kwamba watu wamepokea elimu sana, kwa sababu kitu kingine cha kwanza, sisi Wamasai zamani walikuwa mama mjamzito anajifungulia nyumbani, lakini kwa sasa watu wana muhumuko. Mama akishaanza kuwa mjamzito akikaribia kujifungua, lazima mume wake ataandaa, na hakuna sasa hivi mama akusaa nyumbani, lazima aende akajifungulie kwenye kituo za afya.
Natadua entoki sidai amu ore apa tiapa ore irmaasai negelu ore ntoyie enye naa naemi ake, netaa kenyokita ntoyie meshomoita nchulei.
Na anasema pia katika uwezeshaji wa watoto wa kike tulifurahia, kwa sababu sasa hivi hakuna kulazimishwa mtoto wa kike mtu ambao hajulikani. Yeye mwenyewe ndiye anachagua na anaruhusiwa asome, akishatimu atachagua mume wake, na akishapatana naye namleta nyumbani, na tumeona akipokelewa na wanaume.
Natadua entoki amu tenepuo ntoyie aisuma, ore entito tenetonyorra ninye Enkai peyawua ormeeki neng'amuni ake, naa eneyawua ormurrani oisume neng'amuni ake.
Na anasema pia zamani ilikuwa sisi tunapendelea sana kabila tu liowe kabila, lakini hata sasa hivi watoto wetu wa kike hata akimleta Mswahili tunapokea, na tayari kuna wengine ambao wameshaolewa na Waswahili.
Nikijoki Enkai ashe amu ore ina mambo nabaya emurata, iruko siinche ilayiok lang' intoyie ata memurataki.
Na anasema hata watoto wetu wa kiume walikuwa wanakataa watoto wa kike ambao hawajakeketwa, lakini kwa sasa nao wako tayari kupokea. Ila pia mama anasisitiza Waswahili nao anatakiwa akioa watoto wa kike ahakikishe kwamba naye amelipa ile mahari sahihi kwa familia.
Ore entoki natonyorro iteng'ena yiok nkanisani, niteng'en iyiok ena tumo ake amu ore apa enapa semina nikishomoita Mama Mrema, atii nanu ore inakata ara enkiongosi e mkoba, nikipuo inatoki emuratare nitodoluni tempicha, nikidol ajo meeta.